Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Mwezi Julai kwa wajanja wa biashara ni wakati wa kupiga pesa na kukuza brandi. Hii ni fursa ambayo Yanga wameishtukia na kuitumia vizuri. Kila mwaka tarehe 7 mwezi wa 7 ni kilele cha sikukuu maarufu kwa wafanyabiashara ijulikanayo kama Sabasaba. Yanga wamejitosa. Nimefurahishwa sana na maamuzi ya klabu ya Yanga kuamua kuingia katika viwanja vya Sabasaba na kufungua banda lao. Ilipoanza wiki ya Sabasaba kama utani, Yanga wakafungua banda lao. Banda hilo limejizolea watembeleaji lukuki. Yanga imechukua maamuzi mazuri ya kujenga mazingira ambayo mtu yoyote anaweza kujua mambo mbalimbali kuhusu klabu hiyo ambayo ni kongwe sana nchini Tanzania. Ukifika katika viwanja vya Sabasaba, kwanza utakaribishwa na mandhari safi ya banda la Yanga likiwa limepambwa na rangi za bendera yao. Muonekano wa banda unakupa hamu ya kusogea na kutazama pale kuna nini. Ukifika hakika utafaidi. Kijamii hapo Yanga itakuwa imejiuza zaidi, kwani kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii itakuwa imewapamba na kuwajulisha watu kuhusu banda hilo na vinavyopatikana hapo. Nadhani unafahamu ni kiasi gani sio rahisi watu kufika klabuni na kukuta mtiririko mzuri wa maelezo kuhusu klabu na mambo mbalimbali kama utakayoyapata katika viwanja vya Sabasaba. Maana yamepangiliwa vizuri na utapata maelezo kwa kina. Ukifika katika banda la Yanga, utapata historia ya klabu hiyo, utashuhudia makombe ya klabu hiyo, majarida na kadhalika. Pia mashabiki na wanachama wanapata fursa adhimu kabisa ya kupiga picha na makombe hayo ambayo yameipa Yanga historia nzuri na heshima kubwa katika soka la Tanzania. Hii ni miongoni mwa social engagement ambazo klabu kubwa kama Yanga inapaswa kufanya. Hii ikiwa ni mojawapo ya njia za kujiweka karibu zaidi na mashabiki wao. Kiuchumi, hapo Yanga itafaidi sana katika maonesho hayo ambayo ni ya kwanza kwao. Yanga imekuwa klabu ya kwanza kabisa kuwa na banda katika viwanja vya Sabasaba, hivyo kuendeleza historia ya kutangulia na kuwaacha wengine wafuate. Kwani katika banda lao wanauza jezi, majarida, skafu na vitu mbalimbali vyenye nembo ya Yanga. Huku watembeleaji pia wakifaidi kujua historia na kupata fursa ya kuuliza maswali mbalimbali. Maonesho haya ya kimataifa ya kibiashara yanakusanya watu na mashirika ya kimataifa, hivyo watu mbalimbali kutoka mataifa mengine kwa mara ya kwanza watapata fursa na nafasi ya kuijua Yanga na hata kununua bidhaa zao. Hapo Yanga watapata mashabiki wapya ambao sio wa Tanzania na kupata fursa zaidi ya kujitanua kimataifa. Ukiachana na kufanya vizuri kwenye ligi kuu Tanzania bara na michuano ya kimataifa kama njia ya kujitangaza, pia Yanga wameingia kwa staili nyingine ambayo msimu uliopita ilibamba sana mashabiki na wanachama wa Yanga. Siku ya Wananchi. Hii ni siku ya kutambulisha jezi na wachezaji wapya. Ukifika banda la Yanga utaweza kujua mafanikio makubwa ya siku hiyo ya wananchi na matarajio ya kila msimu. Mazuri siku zote huigwa. Yanga waliiga tamasha la Simba Day, sio dhambi Simba nao wakaiga kwa kufungua banda lao katika viwanja vya Sabasaba msimu ujao, ili mashabiki wao waweze kujifunza au kujua mambo mbalimbali kama Yanga walivyofanya. Hii sio kwa Simba tu, bali hata kwa vilabu vingine huko mikoani. Vione hii fursa adhimu, kwani kukosa ubunifu ndiyo hasa kunakoleta njaa kwenye vilabu vyetu. Vilabu viache kujifungia, vitoke. Fursa haziwezi kukukuta chumbani, sharti utoke. Yanga wametoa funzo kama Simba walivyotoa funzo la tamasha, ambapo hadi sasa vilabu vichache kama Yanga, Coastal Union vimejaribu na kuona mafanikio yake makubwa. Kufungua banda Sabasaba ni fursa nzuri ya kukuza brandi ya klabu na bidhaa pia. Tusiache fursa hii adhimu msimu ujao kama tunataka kukua. Hongereni Dar es Salaam Young Africans kwa kutuonesha njia.